Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu iliyopo Arusha leo hii imefanya mjadala maalum uliowakutanisha majaji kutoka nchi mbalimbali za Umoja wa Afrika, mabalozi, wanazuoni kutoka vyuo mbalimbali pamoja na wadau wa haki za binadamu, ukilenga namna bora ya kulinda haki za binadamu hususan wanawake kwa kuzingatia fidia kwa wahanga. Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, Jaji Imani Aboud, anaeleza namna ambavyo washiriki wamepata nafasi ya kuelezea changamoto zinazowakumba wanawake ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, ukandamizaji katika maeneo ya kazi, nyumbani, pamoja na madhila wanayoyapata katika mazingira ya vita.
Tumekutana hapa tukiwa ni majaji wa Mahakama ya Afrika, majaji kutoka nchi nyingine ambazo ni wanachama wa Umoja wa Afrika. Tumekutana na mabalozi, kutana na watu kutoka vyuo vikuu ambao mmesikia wakitoa mada, kutana na wadau mbalimbali kutoka taasisi ambazo si za kiserikali. Tumekutana na watu kutoka serikalini, mahakama, wajumbe toka mahakama ya Tanzania pia. Nia kubwa tunaongelea theme ya mwaka huu ambayo ni ya mahakama, kulinda haki za binadamu. Tunasema kulinda haki za binadamu hasa za wanawake, kwa kuzingatia fidia kwa wanawake ambao wengi haki zao za msingi kama wanawake za binadamu zimekuwa zikivunjwa au zikiathiriwa. Kwa hiyo kama mlivyosikia mada ya kwanza na hotuba zilizotolewa mwanzoni, tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani hili ni tatizo sio kwa wanawake wa Afrika tu, ni tatizo kwa wanawake wote wengi walio duniani kwenye mazingira tofauti, mazingira ya kazi, nyumbani, mazingira ambayo wenzetu wako kwenye vita baina ya wao wenyewe, ambayo tunasema mazingira ambayo kwenye conflicts. Wanawake tunakumbwa na uvunjaji wa haki za wanawake za msingi sana, unyanyasaji wa kijinsia, ubakaji na kunyimwa haki nyingine za msingi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia haya, fidia itakuwa njia pekee, na fidia kwa namna gani? Fidia je, kwa kupewa fidia ya pesa peke yake, je inatosha? Au tuangalie misingi mingine, fidia ya namna gani? Hao watu wanastahili kupata huduma za afya bora kulingana na jinsi unyanyasaji unavyoendelea. Wanawake wanatakiwa tuangalie kwanza kubadilisha fikra zetu wote, yani kwa ujumla, kuanzia serikali kuja kwenye vyombo vya haki na vyombo vingine, kubadilisha fikra zetu juu ya haki za wanawake. Tunawezaje hawa wanawake kuangalia kwamba wanapata haki zao za msingi, zinaheshimika haki za wanawake kama wanawake. Mmesikia pale toka jana, mlimsikia na mgeni wetu rasmi anasema fidia sio pesa tu. Tuangalie unyanyasaji huu wa kijinsia unatoka wapi? Unyanyasaji na uvunjaji wa haki za wanawake inatokana mengine kwa misingi ya utamaduni wetu, culture. Tubadilishe, nayo hiyo ni reparation, nayo ni aina ya fidia. Kubadilisha sheria zinazo onesha kabisa kwamba hapa kuna unyanyasaji wa kijinsia au unyanyasaji wa wanawake, zote zinatakiwa ziangaliwe na zibadilishwe, ziweze kuwekwa sawa ili kuheshimu na kuhakikisha kwamba tunalinda haki za wanawake. Kwa hiyo fidia tunaizungumzia hapa sio fidia ya kipesa. Mtu anaweza fidia, umelipa pesa, nimefidiwa. Hapana. Kuna fidia za aina nyingi. Misingi, mifumo yetu ya sheria, mifumo mbalimbali katika uongozi wa nchi na jamii zetu tuzibadilishe kuhakikisha haki za wanawake hazivunjwi, zinalindwa, na kwa kufanya hivyo tutasema hawa wanawake kweli wananufaika, wanafaidi haki zao, na kuna utaratibu wa kuwafidia iwapo zinavunjwa, sio kwa kupewa pesa tu, kwa mifumo mbalimbali. Hiyo ndio kwa ufupi na ndicho tunachokizungumzia kwenye semina hii, na kuhakikisha kwamba Mahakama, vyombo vya sheria, wenzetu wadau mbalimbali, wote tunakuwa na nguvu moja katika kuhakikisha tunatafuta suluhu ya matatizo ambayo tunakumbana nayo ndani ya Afrika na dunia kwa ujumla.
Samahani Mheshimiwa Jaji, tunaona umezungumzia swala la fidia. Je, mahakama yako imeshapokea kesi ngapi kuhusiana na swala la jamii ikiomba fidia mbalimbali kuhusiana na kuvunjwa haki zao?
Naomba nijikite zaidi kwenye hili tunalozungumza, fidia kwa uvunjaji wa haki za wanawake. Nimeeleza tuna kesi moja ambayo ni kesi maarufu ambayo ilikuwa dhidi ya Mali, serikali ya Mali au nchi ya Mali ambayo pia ni wanachama wa Umoja wa Afrika. Waliletwa hapa ili kuona kwamba mahakama inaangalia uvunjaji wa haki za wanawake wa Mali na watoto, hasa kwenye sheria zao ambazo zinakinzana na mikataba ya kimataifa kwenye masuala ya ndoa, kwamba watoto wadogo wanatakiwa wanaozwa wakiwa na umri mdogo, na wanawake na wananyimwa haki zao katika ndoa na kwenye mirathi. Kwa hiyo katika kesi hiyo mahakama ikaamua wazi kwamba kuna uvunjaji wa haki za wanawake na watoto, na tukaweza kutoa amri kwamba serikali ya Mali iangalie zile sheria zote ambazo zinavunja haki hizo, na serikali ya Mali ilipokea hilo vizuri na ikaweza kubadilisha hizo sheria.
Matarajio ya kikao hichi kwa nchi wanachama ni yapi baada ya kikao hichi?
Wananchi wanachama wa Afrika, kama nilivyokuambia, umeona mkusanyiko huu wote, vyombo vya sheria ikiwa ni mahakama na wadau mbalimbali, wote kwa pamoja, kwa nguvu moja tunaweza kufikisha ujumbe. Umeona kuna uwakilishi wa Umoja wa Afrika, wajumbe wamekuja kutoka kwenye commission ya Umoja wa Afrika, wameyasikia hayo. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi wote tukiwa ni wa Afrika na kile ni chombo chetu na serikali zetu. Jana mliona kuna mawaziri pia walikuwepo hapa na wajumbe mbalimbali, majaji wakuu kutoka nchi tofauti, watu kutoka vyuo vikuu. Kwa pamoja, kwa nguvu, kwa pamoja tutapaza sauti, tutapeleka mapendekezo na wanaweza kuweka misimamo. Kama mnavyojua, hii mahakama tunatengeneza misingi ya sheria, kuweka standards. Sasa kama uamuzi wa Mali tulitoa, tunategemea nchi zote za Afrika, sio Mali tu, wenye sheria kandamizi au sheria ambazo zinanyanyasa haki za wanawake na watoto watachukua ile kama ndio standard na kuweza kurekebisha sheria hizo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama mahakama tunafanya, na kwa sababu hii ni mahakama ya Afrika ambayo imeanzishwa na Umoja wa Afrika, tuna imani kabisa nchi zote zitaweza kufata ushauri huo, na ushauri ambao tutautoa baada ya semina hii, mapendekezo, ushauri tutaufikisha mbele.
Professor Joy Ngozi Ezeilo from Nigeria, Professor of Law, Senior Advocate of Nigeria, and the former United Nations Special Rapporteur on Trafficking in Persons, and currently one of the UN experts on a Sudan mission, for which we have the former president of the Court of the CJ, Chief Judge of Tanzania, as our chair. Okay, thank you.
Thank you.
Thank you. I appreciate it. A number of international normative framework or treaties that covers women's rights, both at the level of United Nations globally and then also within the African continent. At the global level, we have the United Nations Convention on Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. Even we also have other international treaties of relevance to women, like the International Covenant on Civil and Political Rights and International Covenant on Socioeconomic Rights. And all of these can be read together because the standards apply for both men and women. Within the African continent, we have the African Charter, and we have the African Charter's Protocol on the Rights of Women in Africa, which is a major landmark development of an instrument that is specific about women's rights, recognize women's rights in the workplace, in public space, and rights also within the private sphere. And for women who face discrimination, and it can come in different forms, because even sexual harassment can become a discrimination, they have also a right to effective remedies. And that's what is important. If you face, because they prohibit those standards, whether it's CEDAW, United Nations Convention on Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, or is the African Charter's Protocol, they prohibit discrimination on grounds of sex. So for state parties who are parties who have ratified those treaties, if there is a violation at that level, they are in breach of that because they are supposed to protect the right of their citizens. And there is a legitimate expectation from citizens of those countries by their countries ratifying those treaties that they will observe the standard. But you know, international law and international system can be far, very far away for the victim. So that's why also under those laws, they want states to enact legislation that will also protect those standards at municipal, national, or local levels.
Thank you very much. My name is Folusho Adegalu. I work as a program officer at the Network of African National Human Rights Institution. We are the umbrella body for 47 national human rights institutions, and we are based in Nairobi. So we have been participating in the session of the African Court as part of our engagement and memorandum of understanding with the African Court to strengthen the work of the African Court. Today's participation, we are, of course, looking to contribute to discussion around reparation as it relates to women's rights in Africa. And the right of women being one of the vulnerable groups on the continent is actually quite important in this general discussion on reparation for African descent, which is the AU theme of the year. So for us as an umbrella body of the National Human Rights Institution, we are committed, of course, and this has been stated by our chairperson, Dr. Joseph Whittar. We are committed towards strengthening the capacity and the activity of the court as it relates to the protection and promotion of human rights in Africa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.